God is great, God is great. Mungu ni msoo, si ati nini. We nataka kuongea kuhusu radio station zetu. Shida mob tunapitia maana as a country, hii nchi yetu. Naweza blame tu ma radio station. But ku generalize naona ndio inatuletea ufala because wase wengi, kuna mguys fulani ingawaje ni is a pro the other side, ni msee kwa against president wangu, simpendi sana juu ya hiyo. Napendanga watu wana support, wana promote patriotism. Francis Gaitho. Francis Gaitho anapenda kubash media zetu, anasema Githeri media, Githeri media, Githeri media. He is right. But the problem is yeye ana generalize. Mimi napenda kwenda specific. Sijui kama watanishtaki. Wakinishtaki mazee wa Kenya, si atuko ubaya, si tunaogopa, lakini nitawataja. Leo ni Homeboyz Radio. Homeboyz Radio umekuwa ukisupport Ukraine. History ya Russia na Ukraine zikichapana. Fund drive umekuwa ukipromote fund drive ya Ukraine sana. Wachangie, Wakenya wachangie, hawasi. Hata wakakuja wakatupatia mangano nini nini. So ukiniuliza kwa nini mimi nina shida na hiyo story? Homeboyz kusupport Ukraine, mimi na shida kwa sababu Homeboyz before Kiss 100 wachukulie. Nasikia wase wa Kiss wana nini, wana control, walibuy, si ndio? Na Kiss ni ya msee kutoka Ghana. Huyu msee anaitwa nani huyu? Kwaku. Patrick Kwaku ganji zake ndio fungu hiyo channel. Alikuwa tu reporter kwa watu, lakini apewe apatiwe ganji, nasikia alipewa ganji na Brito, Royal Family, BBC, eh? Ilimpea ganji juu alisaidia Museveni kuingia kwa power. So hasa walifikiria wata control Museveni, ni baadaye akakuja kurealize ai, huyu msee kweli hata si iko rada yetu. Huyu msee ni Hamis, ni mchungaji, ni msee kufuga mang'ombe nini nini, wakaanza kumuita dictator. Eh? He's a Republican of course. Ni msee kwa against mambo za ndume kulala na ndume mwenzake. So turudi kwa Homeboyz. Homeboyz kabla Kiss wachukulie ilikuwa ya Boy Mjaka ako UK na bro wake John. John na bro wake Raba ni Wajakare. Wajaka, nyinyi watu wa maji. So si beef, but hii ni fact tu, lazima niambie Kenya. Si kwa ubaya. Sasa watu wa maji wana uhusiano gani na Ukraine? Mkenya, nataka upanue sana masikio. Ukraine ukiangalia flag yao ama national symbol yao ni kitu inakaa hivi. Ni kitu kama spear, alafu hapo juu iko hivi kama ile mkuki ya shetu. Hiyo symbol ni very important kwa religion ama kwa planets. Planet namba 8 Poseidon ama Neptune huwa imesurroundiwa na maji kwa sababu mungu wa maji anaishi hapo. Neptune imepossessiwa na mungu wawili, na by mungu namaanisha small g, si the heavenly creator. Sasa watoi wake hii plano ama planet imepossessiwa na wase wawili, Poseidon ambaye amebebanga nini hii symbol nakwambia. Ukiangalia flag ya Ukraine ama national symbol yao kama coat of arms, sisi tuko na coat of arms hapa Kenya na yetu ni ngao, yao ni hiyo kitu ya Poseidon. Poseidon iko possessed na two gods, one god na a goddess. Goddess wa justice, blind goddess, huwa ananga unangi poa, yeye ana work na kitu ameletewa, the facts amepresentiwa. The lady mwenye in charge of courts. Na yeye hapa duniani huwa ako wapi? Ako kwa nchi yenye imesurroundiwa na maji, Netherlands. Koti ya dunia ICC, yeye ako hapo. That's why unasikia ICC iko Netherlands. Wasa walikuwa wanataka kumada king wetu Hamis Ruto, unakumbuka? They wanted to take him out because of that. Utaipata Lady Justice ako in good terms na nini na king wetu. Hata wakati wa 82 kwa wale mnakumbuka Hamis Moi. Moi si ni Hamis pia kuna rungu eh? Alikuwa anataka kutolewa uongozini kupitia kuu. Nani alikuwa accused? Poseidon. Poseidon ndiye alikuwa number one accused. Angeweza kuua, you can't kill a god. So alifungwa tu miaka sijui ni 8 ama ni 9 akatolewa. Na mwenye alikuwa anamtetea kotini ni nani? Huyu goddess mwenye alikuwa wapi Netherlands eh? Anaitwanga the Blind Justice, Justitia. Hata jina yake ni Justitia. Justitia ama the Lady Justice huwa si mwanamke mpoa, hatupendi sisi. Hapendangi Nilotes, Cushite na Bantus. Hapendi, anakuwa na roho chafu sana. Kwa sababu yeye huwa ana support ile side nyingine. She's the chief feminist eh? Yeye ndio ukisikia feminist, yeye ndio huwa eh. Sasa how is this connected? Siongei kuhusu Justitia leo, naongea kuhusu best yake ama bwanake ambaye ni Poseidon. Poseidon hiyo throne yake, hiyo ni yake tatu. Yeye huwa yuko Ukraine, yuko Netherlands, ako based wapi Ukraine. Sasa ana control nini? Chakula. Sababu Ukraine inatoanga chakula mingi. Eh? Inatoanga chakula mingi. So how is this connected to Homeboyz? Homeboyz siko baya. Lakini nyinyi kuanza of course watu wana support Homeboyz ni watu maboys wanapenda nini? Wanapenda kutia mademu wetu nini mimba, early pregnancy. Ukisikizaga hiyo channel 50, si ati nawaambia mwache kuisikiza, but hawakuwagi sana pro Kenyans. Ndio wastopishe. Unajua kuna njia mingi ya family planning, hata kutoa mimba ni family planning by the way. Na hao utaka sana tusizani kwa sababu sisi ndio tuko na uterus. Demu wetu ndiye alipewa uterus. Nimewambia kwa channel nyingine. There's a video nimetoa ile nilipost juzi yenye nikakushow wa hizo races zingine zitakangi mdenge wetu ama Eve. Mwenye alipewa uterus, mama yao mlami, huyo Justitia alinyang'anywa uterus, hizi za alinyang'anywa uterus sababu ya kulala na magods wengine. Akapewa demu wetu. Na demu wetu nani blind. Kenyan girl bana. Niwe naongelesha. Unapenda color blue.
Kwa sababu gani? Huyu Poseidon yeye ndiye ako in charge ya maji. Maji ni color blue. Na mimi nakwambia chagua manjano. Chagua yellow. Yellow ni color ya hii jua. Jua ni baba ya Bantus na best friend wake ni half brother ambaye ni Hamis. So watoto wa Hamis, Nilot, Cushite na Bantus, watoto wa jua, hao ndio unafaa kuzalia watu hii. Lakini utapata channel kama hii Homeboys yenye inakuwa sponsored na Ukraine, na Ukraine nimekwambia ndio penye Poseidon, headquarter ya Poseidon yuko. Yeye huwa hataki sana utuzalie sisi, sababu watoto wetu watakuwa wengi kushinda watoto wake. Yeye watoto wake wanatoka kwa maji. The natural resource ni yes, maji ama a product ya maji kama Spiro. Hiyo nimeeleza kwa hiyo video nyingine. So spirit ama mwenye anaundanga ethanol nini utapata ni Poseidon because he controls water. Yeah? Kukata maji. Sio kukata maji. Siko ubaya. So endelea kusikiza Homeboys lakini ujue agenda. Ni vizuri ujue agenda hizi mas channels. Sister company ya Homeboys utapata ni Kiss 100. Kiss 100 ni channel ya madem. Madem ma teenage. Ukisikiza channel vizuri huwa ina advice madem wafanye nini? Kwa kichwa ngumu kwa sisi maboy. Feminism. Feminism ilianzia huko. Haya, kuna ingine pia inaitwa Classic. Classic ina targeting married women. Mtu yote anasikiza Classic huwa anahanya sana bwana yake ama wanaachana. Inaonyesha mademu wako married wa achane. So hizi channel tatu ama FM hizo ndio agenda zao. Na sisi hatuwezi ziblock. Hamis wetu huyu Hamis Ruto ama Hamis Moi. Hamis Moi alijaribu. Alikazia hizi machannel akasema, "Mazee, I liberalize you, nitakubalia mtangaze Kenya mzima ile siku nitatoka." Alizikubalia zitangaze wakati alikuwa anatoka kwa power, wakati tulikuwa tunamuita dictator, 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 na yet anatusaidia. Huyu Hamis yuko saizi inabidi ajifanye fala. Sababu hataki kufa venye great grandfather wake Samoei Arap Samoei alipouawa. Unajua Samoei alikuwa pia anajaribu kutusaidia. Alichinjwa kichwa chake kwa Chicago. Chicago ndio penye watoto wa Poseidon wanakimbilianga. Wale walikuwa wanaabudu mungu wengi. Wakati colonization na slavery iliisha, walipo state US, Chicago ni wa kwao kwa Obama. Kichwa ya huyu president wetu huyu wa saa hii mwenye mnadharau saa hii mnatukana saa hii. Great great grandfather yake kichwa yake na rest huko. So he doesn't want to be like that auawe. Sana anajifanya fala, anasema wacha kuwe na democracy. Ndio maana mnakubalia mtukane Twitter pale ukienda X. Watu wanamtukana ni nani? Si watoto wa maji. Akina Gabriel Oguda, nani nani, wanamtusi. Wanamtusi, wanamtusi, wanamtusi. But wewe kama ni Nilot, pure Nilot, kama ni pure Cushite, kama ni pure Bantu, Kikuyu, Mkamba, nani nani. Mazee, wewe kutukana Ruto. Rigathi Gachagua, Ruto, Mudavadi, Nilot, Cushite, Bantu. Hao watu watatu washikilie sana man. Washikilie sana. Na wewe Kenyan girl, tingisha kichwa kidogo bana. Hatuwezi kukufanya kitu, we can't force you. Watasema sisi ni madikteta. Watatufinya, watatuchinja na nyinyi mtasupport. Sio siko baya, ni kuelimishana tu. Homeboys Radio, Classic na Kiss 100, hata msistop. Endeleeni tu. Mme brainwash. Hii mambo ya gender huwa inafanyika saa hizi, madem na machali waelewani. Ni by design na ni nyinyi mlianzisha man. Nashukuru. Ni sawa. Mnachanganya maboys wa Nairobi juu hao ndio ma trendsetter.